Karibu tena ndugu msikilizaji wa Travel FM katika simulizi yetu ya Kisima cha Ajabu sehemu ya 5. Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwenu nyote mliotoa maoni na ushauri wenu, tunawashukuru sana. Lakini pia ngoja niwakumbushe pale ambapo tumeishia sehemu ya 4. Tuliishia kwamba mfalme na mganga Yaea walichagua vijana takribani vijana 20 na kuwapa maelekezo ya kwenda katika falme ya jirani kwa ajili ya kwenda kwenye kisima cha ajabu waweze kupata yale maji ndani ya kisima hicho ili waweze kuja kumsaidia mke wa mfalme kurejea katika fahamu zake na kumbukumbu za kawaida. Pia tuliona jinsi vijana walivyokuwa wakipungua katika ile njia ambayo walikuwa wanapita kuelekea katika falme hiyo ya jirani. Walipungua takriban vijana 5 kati ya vijana 20. Kwa hiyo kwa sasa wamebaki vijana 15. Basi vijana hao 15 wakawa wanaendelea na msafara wao katika ile njia yenye kiza kinene sana. Tuangalie na upande huu wa pili wa mfalme Akilimali. Mfalme alikuwa bado anahangaika kwa kuwa akimuona mke wake kitandani pale hana fahamu wala nini. Na mganga Yaea wakati huo alikuwa pale pale ndani ya jumba la kifalme akiendelea kumpatia tiba mke wa mfalme. Lakini tiba zenyewe ni tiba, yani tiba hizi ndogo ndogo za kumsaidia, lakini yani walikuwa wanajitahidi, lakini kikubwa zaidi kilikuwa kinasubiriwa yale maji. Na wakati huo mganga Yaea hakuweza kuruhusiwa kuondoka mpaka pale mfalme atakapoona mambo yamekaa sawa, ndipo mganga Yaea atapata kibali cha kutoka ndani ya jumba la kifalme. Lakini yani kwa hali ya kawaida ukimtazama mke wa mfalme alikuwa katika hali mbaya, hali ngumu, hali ya mateso, kwa maana alikuwa hajitambui wala hafumbui macho, yupo tu amelala kitandani kama mfu, huku mfalme akiendelea kumgusa akiamini labda nikimgusa hata usoni au wapi, lakini labda angeweza kupata fahamu. Lakini alifanya hivyo bila mafanikio yoyote. Mwanamke hakuonekana kurespondi kitu chochote kile, alikuwa amelala tu kimya. Basi purukushani ziliendelea katika jumba la kifalme, huku baadhi ya vijana wengine wakiendelea kupita katika misitu ya falme ile kuangalia labda kama wanaweza pia wakaona hata nyayo za mtoto wa mfalme, lakini vyote vilifanyika bila mafanikio. Basi na wale vijana kule ambao walikuwa wanaelekea kwenye falme jirani sasa waliendelea kusonga mbele kuelekea kwenye hiyo falme ambayo ina kisima cha ajabu. Basi walivyokuwa wakiendelea na ile safari, ile njia ilikuwa na vitisho vingi, yaani vitisho ambavyo kwa hali ya kawaida mtu huwezi kuvivumilia. Kwanza kiza kilikuwa kiza kinene, hawakujua kama ni usiku ama mchana, hawakuwa wanajua majira gani hawala nini kinachoendelea katika ulimwengu, yaani ni kiza kiza kiza. Basi wakawa wanaendelea wanaendelea, lakini ile hali ya wenzao kupungua idadi ilikuwa ikiendelea pia, kwa maana hatujui nini kilikuwa kinawatokea mpaka wanatoa ile sauti nakufa nakufa, lakini baadaye yani ile hali Sauti inakata na yule mtu basi tena hapo hasikiki tena, hamna chochote kinachosikika. Kwa hiyo hali iliendelea hivyo hivyo hadi pale ambapo walifika mbele, yani mbele ni kiasi kwamba ni hapo haitumii sasa siku moja, zilikuwa zinapita siku hadi siku hadi siku, na matukio ndio yakawa yanaendelea hivyo hivyo. Basi walizidi kwenda, ikafika mahali kidogo wakaanza kuona ule mwanga, yani kama ndio wanaiona dunia upya. Mwanga, lakini mwanga hafifu, mwanga yani hafifu, yani mwanga mdogo, yani wanakiepuka kile kiza taratibu, yani kama tuseme ulikuwa usiku mnene, sasa panaanza kupambazuka. Sasa nini kitatokea? Wale vijana je, wataendelea kuona ule mwanga ama ndio wamefika katika hiyo falme, au nini zaidi kitatokea katika maeneo hayo? Basi usikose kufuatilia simulizi hii ya Kisima cha Ajabu. Uko nami msimuliaji wako Agnes Mushi. Kwa maoni na ushauri usisite kuwasiliana nami kwa namba 0654 10 15 95, 0654 10 15 95. Asanteni sana wasikilizaji wangu.